Zubeida Tumbo-Masabo, na leo ni tarehe, Mungu wangu, tarehe nimesahau.
21.
Tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1991, na hapa tulipo ni Kimara, Dar es Salaam, nje kidogo ya Dar es Salaam. Ni sehemu ya mashambani na watu huku wanapanda hasa migomba, minazi na miembe, michungwa na mihogo. Sasa tukirudia juu ya mazungumzo yetu ya leo ambayo ni juu ya hadhi ya wanawake katika Tanzania, ningependa kuanza na kutoa takwimu kidogo zinazohusiana na mambo ya wanawake. Kwanza nitaanza na elimu ya wanawake. Katika Tanzania serikali imekuwa ikitilia maanani sana elimu ya wanawake, na hasa ili waweze kuchukua nafasi yao kamili katika maendeleo ya jamii ya Watanzania. Lakini hata hivyo kunakuwa na matatizo mengi. Kwa mfano, tukiangalia uingizaji wa watoto katika shule mbalimbali, ingawa kuna mpango wa upatikanaji wa masomo ya msingi kwa Watanzania wote wa umri wa kwenda shule, na hapo unakuta wasichana, namba ya wasichana na namba ya wavulana ni karibu sawa sawa katika shule za msingi, lakini wanapoanza kuingia katika shule za sekondari namba ya wasichana inapungua sana, na mara nyingi inakuwa kama 40% tu ya wanafunzi wote. Na hii inatokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, kuna shule ambazo zinawachukua wanafunzi wa aina fulani tu. Kwa mfano, kuna shule za wavulana peke yake na shule za wasichana peke yake. Alafu isitoshe, katika mila na desturi zetu unakuta wasichana mara nyingi inabidi wafanye kazi nyingi baada ya kutoka shuleni, kazi ambazo wavulana mara nyingi hawazifanyi. Kwa mfano, msichana akirudi shule inabidi aoshe vyombo, apike, wakati mvulana atakuwa mezani anasoma na kudurusu masomo yake. Kwa hiyo inapofanywa mitihani, wavulana wanakuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko wasichana. Na hapo hapo tukijua kwamba kuna shule maalum ambazo wavulana wanaweza kwenda na wasichana hawaendi, na shule hizo ni nyingi zaidi kuliko shule zile ambazo wavulana na wasichana wote wanachanganyika. Na baada ya kumaliza shule, wengi wanaingia kwenye kazi, na kazi hizo mara nyingi zinakuwa ama katika serikali ama katika mashirika ya umma, na watu binafsi si wengi sana ambao wanaajiri. Mpaka sasa viwanda vya watu binafsi havijaongezeka kwa kasi kubwa kama vile ambavyo serikali na mashirika ya umma yanaweza kuajiri. Sasa huko inabidi watu wawe na ujuzi maalum wa kazi. Na tukichukulia maanani utamaduni wetu ambao unamfunga mwanamke akae nyumbani, inakuwa vigumu mwanamke kufanya kazi zile ambazo itabidi asafiri kwa muda mrefu ama masomo yale ambayo yanamchukua muda mrefu kupata ujuzi unaotakiwa. Na hasa wazazi wengi wakitegemea kwamba binti zao wakimaliza shule watakuwa tayari kuolewa, wakae nyumbani, wapate watoto na waendelee katika maisha yao hayo ya nyumbani kuliko maisha ya kufanya kazi. Naweza kusimama kidogo? Na sasa tukiendelea juu ya mwanamke huyu ambaye ameanza kazi, anapoingia kazini unakuta zaidi ya ile kazi yake ya ofisi, inabidi akirudi nyumbani aanze kufanya kazi zile ambazo mwanamke aliyekuwa nyumbani amezifanya. Kwa mfano, hawezi kulala akiacha jiko lake chafu, hawezi kulala kabla hajaangalia usalama wa mle ndani, kuona kwamba kuna chakula cha kutosha na mambo mengineyo. Kwa unakuta mwanamke zaidi ya kazi ofisini anakuwa na kazi zake za nyumbani.
Anakuwa pia na shughuli nyingi za kijamii. Kwa mfano, kukiwa na msiba, kukiwa na harusi, mwanamke huyu anayefanya kazi hawezi akasema eti mimi niko kazini, kwa hiyo siwezi kwenda kwenye msiba. Kwa hiyo unakuta anachukuliwa muda wake mwingi katika shughuli hizi nyingine za kijamii pamoja na shughuli zake za nyumbani, kiasi kwamba inakuwa vigumu yeye kujiendeleza kwa mambo yake yanayomhusu kazini. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wakiingia kazini inawachukua muda mrefu sana kupandishwa cheo, na hata wengine kukata tamaa, na pia kila mara anakwenda kazini akiwa amechoshwa na kazi ambazo amezifanya baada ya kutoka kazini, zile kazi za nyumbani ambazo anazifanya baadaye kuhakikisha kwamba familia yake inaishi katika maisha ya raha. Na zaidi ya hayo, mwanamke huyu pia inabidi amhudumie na kumfurahisha mumewe, ama sivyo mume ataona kwamba huyu mwanamke hanijali mimi na atamwacha. Na kusema kweli, mpaka sasa jamii yetu haijaangalia huku kuachwa kwa mwanamke katika ndoa kama ni kitu kizuri. Na mara nyingi itaonekana kwamba yule mwanamke alikuwa hakujali familia yake, ndio maana yule bwana alimwacha. Hata kama mwanamke alijaribu kiasi gani na labda makosa yalikuwa ni ya yule mume wake. Kwa hiyo nakuta wanawake wanapambana na matatizo mengi katika kuishi. Lakini hata hivyo sio kwamba hakuna wanawake ambao wamejitokeza katika kuendeleza maisha yao. Kuna wanawake wengi ambao wameweza kupata urari wa aina fulani katika maisha yao ya kazini na maisha yao ya nyumbani. Zaidi pamoja na kulea watoto na kufanya kazi, wameweza pia kupanda katika ngazi mbalimbali, lakini nisingesema kwamba ni kitu rahisi kwa wanawake hao. Na sasa tukirudi nyuma na kuangalia jinsi gani serikali ya Tanzania inawasaidia wanawake kutatua matatizo yao hayo. Katika kwa mfano vilipoanzishwa vijiji vya ujamaa, jambo kubwa la kwanza lilikuwa ni uanzishaji wa vituo vya watoto wadogo ili wakina mama waweze kwenda kufanya kazi nyingine, wakati ambapo labda alichaguliwa mwanamke mmoja pamoja na wasichana kuwasaidia wakina mama uangalizi wa watoto. Lakini hata hivyo vituo vya namna hiyo havijaenea sana, hasa katika miji. Kwa hiyo unakuta wakina mama wa mijini bado inabidi watafute wasichana wa kukaa na watoto wao nyumbani ili wao wenyewe waende wakafanye kazi. Na hakuna vituo ambavyo hasa vinasimamiwa na serikali vya uangalizi wa watoto. Lakini pia kuna shule za watoto wadogo ambazo zinachukua watoto kuanzia kama miaka 3 hadi miaka 6, ambapo wakifika miaka 7 wanaanza kwenda shuleni. Kwa hiyo na shule hizo pia nisingesema kuwa zimeenea sana, lakini zipo. Na bado shule nyingi ni za binafsi na wazazi inabidi walipie karo ya watoto hao kwenda katika shule hizo za mwanzo. Na kwa hiyo wanawake wanajitahidi wao wenyewe kutafuta mbinu nyingine ambazo zinawasaidia kuishi. Na sasa tukiwaacha wale wanawake ambao wamepata kazi na wanafanya kazi katika labda mashirika ya umma, serikali au katika viwanda, kuna wanawake wengine ambao hawakuweza kufanya kazi. Nikirudia pale mwanzoni kwamba wanawake hawa kuna wengine ambao hawakuweza kuendelea na shule, kwa hiyo hawakuweza kupata kazi za kuajiriwa. Wengi wao wanajiajiri wenyewe. Kwa mfano katika miji, wanawake wengi utawakuta sasa hivi wanapika vitumbua, wanapika maandazi au wanafanya shughuli nyingine za nyumbani ambazo zinawaingizia mapato. Kwa mfano ufugaji, kuna wengi wanaofuga kuku, wanaofuga ng'ombe, na sio kwamba hawa walioajiriwa hawafanyi shughuli hizo. Kuna wengi akishatoka kazini ili angalau apate pesa za ziada inabidi afanye kazi nyingine. Kwa mfano atafuga kuku ama atapika maandazi na kukaanga samaki na vitu kama hivyo, anaviacha pale nyumbani vikiuzwa, au vingine atachukua ofisini anakofanya kazi aende akauze, anapata pesa za ziada kidogo. Na kwa hiyo na shughuli hizo hizo wanawake ambao wako nyumbani wanazifanya. Na unakuta baada ya kufanya shughuli hizo inabidi pia afanye shughuli zake nyingine za nyumbani. Kwa hiyo unakuta huyu mwanamke kila wakati ana kazi.
Humkuti wakati ambapo ana muda amesema sasa nimepumzika, kama wengi wanavyofikiri kwamba wanawake hasa wa mijini hawana kazi nyingi. Kwamba nakumbuka wakati fulani rais wa Tanzania wakati huo alisema kwamba wanawake wa mijini nusu ya maisha yao ni likizo. Lakini mimi sikubaliani na maneno hayo. Wanawake hao wanafanya kazi nyingi sana, kazi ndogo ndogo ambazo mtu mwingine labda hatozifikiria kuwa ni kazi, lakini kusema kweli ni kazi. Kufagia, kuhakikisha kwamba mahali pako safi, apike chakula. Hawezi kukaa bila kupika, atapika chakula, ahakikishe kwamba nguo zinazovaliwa mle ndani za kwake, za mumewe na za watoto zote ni safi. Hiyo ni kazi tosha kabisa. Lakini kazi hizo kwa sababu hazilipiwi mshahara au sio za kuajiriwa, basi watu wengi hawazichukulii kuwa ni kazi. Ingawa kusema kweli ni vitu ambavyo vinawachosha wanawake hawa. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kusema kweli maendeleo yapo katika kuwaendeleza wanawake, na hasa sasa hivi kwa mfano Benki ya Taifa ya Biashara imeanzisha mikopo maalum kwa ajili ya wanawake ambayo ni masharti yake ni nafuu. Mtu anaweza akaenda akaeleza tu kwamba mimi nina kitu hiki ambacho naweza kuweka dhamana. Pale zamani mikopo mingi ilikuwa ama uwe na nyumba ama hati ya kumiliki kiwanja ili uweze kupata mkopo. Lakini sasa hivi kwa wanawake kwa mfano anaweza akaenda na vyombo vyake vya dhahabu ambavyo vinathaminiwa na vinachukuliwa kama dhamana, kwamba nina vitu vyangu hivi ningependa kuweka dhamana, naomba mkopo. Kwa hiyo anapata mkopo ambao unaweza kumsaidia katika kuendesha miradi hiyo, hasa miradi midogo midogo kama hiyo ya upikaji wa vitumbua, utengenezaji. Wengine wanatengeneza nguo hizi zinazoitwa batiki au nguo zile za tunaziita za kuchovya ambazo labda kwa Kiingereza wanaita tie and dye. Wengi wanajihusisha katika miradi kama hiyo, na pia miradi ya ufugaji na miradi ya kilimo pia. Na wanawake wengi sasa hivi hasa wameingia katika miradi ya usafirishaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanajiendeleza sana katika mambo ya biashara kwa sababu ya kutokuwa na kazi za kutosha katika kuajiriwa, na pia kuweza kupata nafasi ya kuangalia nyumba zao wakati ule ule wakifanya kazi ambazo zinawaingizia pesa bila bughudha ya kusafiri labda kwa muda mrefu au kufanya kazi kwa saa ambazo wao haziwafai kutokana na shughuli zao nyingi nyingine za nyumbani.
So.